Siku za hivi karibuni unaweza ukaona ukaribu wa rapa kutokea nchini South Africa anafahamika kama AKA ukapungua kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, na hii ni baada basi ya kuonekana kama braza ameamua kuingilia penzi hivi la mtu mzima Chibu Dangote, mwanamke ambaye tulimuona kaka yetu Diamond Platnumz akibeng naye juzi kati hapa, and alivyoingia Bongo pia Chibu alimpokea na ikasemekana pia kwamba ni mwanamke ambaye Chibu anamwaminia sana, na wako baadhi ya watu wakadai kwamba hawa jamaa sasa hivi wana mahusiano. Sijui tunaelewana hivi. Sasa jamaa yetu rapa huyu kutoka nchini Afrika Kusini ameonekana akiwa anakurabata na mrembo Nadia Nakai wakionyesha kuwa katika penzi zito. Na ukumbuke Nadia bwana alionekana pia katika tamthilia ya Young Famous and Africans. Diamond Platnumz alionyesha hisia zake za kimapenzi kwa mwanadada huyu kwa yale ambayo aliyazungumza. Na mwanadada huyu pia ni msanii wa hip hop kutokea nchini Afrika Kusini na amesomea nchini Kenya. Sasa imekuwa shocked kidogo kwa watu baada ya kuona yeye pamoja na rapa huyu AKA kutokea South Africa wakiwa na ukaribu huu ambao haipingiki kwamba tayari wana mahusiano. Na Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya wasanii ambao mpaka sasa hivi penzi lake linachanganya watu wengi sana, kwa sababu kwa Zuchu tunashindwa pia kuconfirm kwa 100% mpaka 200, kwa kuwa yeye mwenyewe pia hajataka kukubali ama kuconfirm kwamba mambo yako namna hiyo, ambapo sisi wote tunaamini. Kumekuwa na taarifa hizi za kuitana ni mfanyakazi wangu, ni bosi wangu pia lakini sisi kama binadamu vile tumekuwa tukifanya pia, sidhani kama tunakosea kutokana na lifestyle ambayo wanaishi. Kwa hiyo imekuwa inaonekana pia kwamba watu hawa wako na mahusiano. Nafikiri tutakuwa tunaelewana vizuri hapo, mtazamaji wa Gossip and Local. Sasa ndugu yetu Brother Kaka AKA ambaye utamsikia kwenye ngoma ya Chibu mle ndani wakipiga vesi kali pia, ambapo ngoma inajulikana kama Make Me Think, ni ngoma ambayo ilitoka muda kidogo nadhani, yes, ni muda tuseme ni miaka kadhaa imepita hapa nyuma, and kukawa na bondi nzuri tu kati yake pamoja na Chibu Dangote. Lakini kwenye hili baada ya kuonekana kama brother na Nadia Mukami, sasa hivi penzi limetaradadi. Sidhani kama kunaweza kukawa kuna ushikaji tena, na inawezekana Chibu pia alikuwa hajui kama mwanadada huyu ana mahusiano na brother Kaka AKA. Sasa AKA ni kama ameamua kumtambia hivi Chibu kwamba brother, ile jiko ulikuwa naliaminia siku zile, basi mimi ndo mtu ambaye nalimiliki, kwa sababu pia mwanadada alikuwa hajawahi kuonyesha mahusiano yake. Hivyo basi inawezekana kabisa sisi tukaamini hiyo moja kwa moja kwamba hawa watu sasa hivi basi kusha wazi, na AKA huona amegundua kwamba kama ataendelea kukaa kizembe basi mwanamke anaweza kaonekana yuko single alafu likatokea la kutokea. Au unadhani ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo mtazamaji? Na siku kadhaa zilizopita Nadia Nakai anaitwa, and nakumbuka pia alivyotinga hapa Bongo alipokelewa na Diamond na wengi wakaanza pia kuamini kwamba tayari penzi limechipua, kwa sababu Diamond alishaelezea ni kwa namna gani basi angetamani mwanamke huyu kumpata kwenye maisha yake au vipi. Na kuonekana kwa Nadia akiwa na AKA, sasa unajua AKA alifiwa pia na mpenzi wake miezi kadhaa iliyopita kwa kujirusha gorofani. Bwana, sasa mambo haya, na kwa kumaliza utata basi sasa hivi kuhusu nani ambaye anatoka naye, ndo hivyo mrembo huyu anaonekana akiwa na date na blaza yetu AKA. Kufikia hapa nadhani Diamond Platnumz inabidi ajipange na kuangalia wapi aelekee, kwa sababu watu wamependana, mtazamaji wangu, au vipi? Nafikiri hizi zinakuwa galati moja mbaya na kwenye maisha pale mwanamke ambaye unamwaminia afu unakuja kushtuka kwamba kuna brother ambaye yeye pia anamwaminia, lakini pia sio kumwaminia tu, wao wanaaminiana. That's why pia wameweza kuanzisha mahusiano. Imekaa vizuri hii, kama ni taarifa basi imemfikia kaka yetu wherever, sehemu yote ambapo atakuwa yupo, basi hana mashaka kabisa kwamba lile goma ninaloliaminia tayari kuna raia wana bang nalo hapa town.
Sawa, andika maoni yako hapo chini kupitia Gossip Unlocked, twende sawa. Tuko na mambo mengi ya kufahamishana siku ya leo and don't go anywhere. Naitwa Samba, see you next time.